As the race to the 2027 general elections begins to gather momentum, political leaders across the divide are seizing the moment to engage in a heated verbal exchanges in the public arena.
Mtu ni mgonjwa, wapeleke hospitali Mathare, aangaliwe kichwa kama bado ni timamu.
Ile maneno anaongea, kichwa yake iko sawa kweli? Iko sawa? Ni wazimu si wazimu? Ule ni wazimu, ile imebakia ni nguo safi peke yake bado anavaa.
Both opposition and government affiliated politicians have resorted to trading insults.
Ruto ameanza kupura, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe.
Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base? Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi?
Some targeting their rivals based on physical appearance.
Ndio Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Unajua koti yake anapenda kupandisha juu. Iko hivi kubwa, so kazi yake kurudisha hivi, akiongea inaenda hivi. So koti inaongea. Kaa vizuri ama nikutupe. Kaa vizuri ama nikutupe.
Hapa mumitangi ya Eugene. Eunice. Mnamuita Eunice.
Others have been ridiculed over their education backgrounds.
Jesus ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara.
Saa hii ndio Wakenya wanaona huyo mtu na alikuwa ni mtu kumbavu, ni mtu ya kutwanga makofi kabisa. Huyo mtu ni mjinga, sio mjinga?
Such verbal sparring is not new in Kenya's political landscape. Historically, high-ranking leaders and political adversaries have often used public platforms to launch scathing attacks against one another.
Unajua watu wengi walikuwa wanafikiria ati mimi namuonea ile mtu ya kitendawili. Eh? Lakini si yeye mwenyewe ameenda kanisani na ameenda akatangaza ati yeye ni mganga. Sasa ati uganga ni ya kutibu watu. Nyinyi mmesikia mtu ametibiwa na mganga? Si mganga ni mtu ya kuroga watu.
Ironically, while participating in this name calling, some of these leaders have been also calling for civility and mutual respect in political discourse.
Wakati tunaongea mbele ya Wakenya, tafadhali tutumie lugha ambaye watoto wetu wakitizama wanapata hope kuhusu taifa letu.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.